Za saizi mpendwa mtazamaji na mfuatiliaji wa Ushindi Online Solution, karibu tena katika mwendelezo wa masomo yetu. Leo nitakuletea somo lingine la Excel. Ili somo inaitwa hyperlink. Hyperlink ni namna ya kuunganisha shiti kwenye Excel zaidi ya moja. Kwa hiyo ndio kuonyesha namna gani hyperlink inatengenezwa na mtu anaweza kutengeneza, yani kwenye workbook moja. Tunapozungumzia Excel, hii yote hii ni workbook ambayo ndani ya workbook moja kunakuwa na shiti mbalimbali. Sasa hii hyperlink yenyewe inasaidia kwenda kwenye shiti nyingine ukiwa kutoka kwenye shiti moja hapo. Kwa mfano, hapa mimi nilikuwa naongeza shiti, naweza kuzipunguza kama hivi. Sawa? Kwa naweza nikaziongeza. Sasa naongeza shiti ziko, kuna shiti ya kwanza, ya pili, ya tatu, ya nne. Sawa? Hebu naomba ni rename hii ya nne, tunakwenda hii shiti ya tano. Sasa nataka nikufundishe namna gani ya kunavigate au kutembea kwenye shiti tofauti tofauti pasipo kugonga shiti yenyewe husika. Kwa mfano, chukulia mimi nipo kwenye shiti namba 1, hii shiti 1. Sasa nataka nitengeneze hyperlink ambayo naweza kugonga linki na kwenda kwenye shiti nyingine kama shiti namba 2, 4 na 5. Twende nifuatilie. Kwa hiyo kwa mfano tuende sasa, tuchukulie hii hapa, hii shiti 1 mimi niite home. Alafu sheet 2 labda niite labda class 1, class 1, class 1, na hii sheet ni rename niite labda class 2, class 2, alafu hii sheet ya mwisho niite labda class 3, class 3. Sasa nataka nitengeneze namna gani nikiwa kwenye home niende kwenye hizi sheet zote pasipo kugonga hizi sheet zenyewe. Kwa hiyo tunachokifanya hapa, natakiwa nitengeneze kitu kinaitwa hyperlink. Kwa hiyo labda nitachukulia hapa, nitagonga kwenye sehemu hii, nitaita labda niweke hii hapa, ndio itakuwa sehemu ambako inakwenda labda class 1. Kwa maana kwenye hii class 1 maana hii ndio itakuwa ni sehemu ya link hiyo nitakapoitengenezea, itakuwa ni ruhusu kwenda kwenye class 1. Naweza nikaipaka rangi labda class 1, tunakwenda tena class 2. Hapa tunazitengeneza kawaida pasipo kuziweka hizo linki. Alafu niseme ya mwisho ni class 3. Hii class 3 manake nako hii nitaweka link ambayo itaniruhusu kwenda kwenye class 3. Sasa hiyo hyperlink inawekwaje? Kwa utakachokifanya hapa, utakuja kwenye hii shading ya class 1. Hapa nataka nitengeneze hyperlink ambayo itanipeleka kwenye class 1. Kwa hiyo utaenda hapo uta right click. Uki right click utakuja kwenye hii option yako itakayotokea hapa chini kuna neno hyperlink. Utaligonga hii hyperlink. Ukishagonga hyperlink itakuja hapa kama unavyoona hapa. Kwa hiyo unatakiwa sasa ikija hii dialog inayokuja hapa, itatakiwa sasa uje place in this document hapa, place in this document, kwamba hiyo hyperlink yako unaenda kuweka kwenye document hii. Ukigonga kwenye hii place in this document utaona hizi sheet zote zinaonekana. Kuna hii sheet ya home inaonekana hapa, home ambayo ndio iko hapa, class 1 ndio hii hapa, class 2 ndio hii hapa, class 3 ndio hii hapa. Kwa hiyo manake ili iende hyperlink kwenye class 1 nitagusa class 1. Nikishagusa class 1 nitagonga okay. Tayari hapo hyperlink ishajitengeneza na utaona hapo kama rangi imefanyaje, imebadilika. Twende tutengeneze linki ya kwenye class 2. Hivi hivyo uta option utakwenda kwenye hyperlink, utaenda place in this document, alafu utaenda class 2, utapiga okay. Twende class 3, utaenda hyperlink, utakwenda class 3, okay. Tayari hapa hyperlink ishajitengeneza. Kwa mfano nikija nikigonga, sasa muona hapa hyperlink, yani hyperlink ikiwa imekaa utaona inatokea alama ya kimkono hapo kama ina kidole hivi kama unavyoona. Maana pata ile link ishakuwa created. Nikigonga hapa moja kwa moja itafunga sheet yenye class 1 kama unavyoona hapa. Hapa imeshahama. Twende sasa, labda tena niongezee idea nyingine kwamba sawa, nikifika kwenye hii class 1 tena niweke link nyingine ambayo itanirudisha kwenye home. Kwa hiyo nitakuja baadaye tutengeneza, nitaandika button ya home, ambayo button ya home tena nitaitengeneza kuwa kama hyperlink ambayo itanirudisha kwenye home. Nikipiga okay, tayari hyperlink imefanyaje? Imekaa.
Hyperlink imekaa. Nikigonga hapa tena kwenye home pale ambako nakuta zile classes nyingine. Hivyo nikigonga tena hii hapa link ya pili tena kwenye class 2, hivyo hivyo nitatengeneza hapa home. Home, alafu nikishatengeneza home na weka ile hyperlink ambayo inanipeleka home kama unavyoona hapa, ambayo nikigonga tena, nikigonga hii itanipeleka tena home. Twende link 3. Hivyo utakuja hapa utaandika labda home, ukishaweka home utakwenda kwenye hyperlink utagonga home, utapiga okay. Tayari imefanyaje? Imerudi, imeshakaa hyperlink yako. Nikigonga hapa itanirudisha home. Sasa umeona hizi button za sheet ambazo zipo hapa, na kwenye kila sheet huko kuna button nyingine ya home ambayo inarudia kwenye ile sheet ya kwanza. Sio tu lazima iwe sheet ya home ndio itarudi. Unaweza ukatengeneza, kwa mfano mimi nipo kwenye class 1 hapa saizi. Naweza nikatengeneza hyperlink nyingine ambayo itakwenda kwenye class 2. Tengeneza hyperlink nyingine ambayo inaenda kwenye class 2, ambayo nikija nikishika hapa hii natia tu rangi ili niweke nakshi fulani. Nikienda kwenye hyperlink sawa, nitagonga class 2, nitagonga okay. Kwa hiyo kutoka kwenye class 1 nikigonga button kwenda kwenye class 2 inanipeleka. Asante kwa kutusikiliza, usisahau kusubscribe, like na comment, pia share video hii kwa watu wengine ambao wanahitaji la kujifunza. Asante sana.